Sasa hivi tuko kwenye wakati mgumu sana kisiasa, ni tofauti kabisa na miaka ambayo imepita. Juhudi ambazo nyinyi mmezifanya mpaka kukawa na mfumo wa vyama vingi, juhudi zile zinaelekea kurudi nyuma, kwa sababu tunajua sisi wenyewe tulikuwa mashuleni, tuko wengine tulikuwa shule za msingi, sekondari, wakati nyinyi enzi zenu mnapambana kuhakikisha kwamba nchi inarudi kwenye mfumo wa vyama vingi. Mwaka 92 tukafanikiwa kuwa na mfumo wa vyama vingi, watu wakawa na angalau uhuru wa kisiasa, licha ya tume kuwa mbovu kama mzee anavyosema, lakini angalau kulikuwa kuna uhuru wa watu kuchagua kiongozi anayemtaka kutokana na nini? Na chama cha siasa ambacho yeye anakitaka. Hapakuwa tena na ule udikteta wa kwamba unachagua kutoka chama kimoja tu, fulani au fulani. Sasa hivi kukawa na ule uhuru toka 1995, toka mwaka 95. Huko tunakokwenda, na kwa mujibu wa mapendekezo ambayo yamekuja ya sheria ya vyama vya siasa ambayo itajadiliwa bungeni mwezi wa kwanza wa pili, bunge la mwezi wa kwanza wa pili, ni kwamba tunarudishwa miaka 26 nyuma. Tunarudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja bila kuonekana kwamba nchi ni chama kimoja. Yaani sheria kama hii kwa namna ambavyo imetengenezwa ni kwamba ni bora ingekuja tu mstari mmoja wa sheria kwamba sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 inafutwa na nchi itakuwa ni ya chama kimoja, chama hicho ni Chama cha Mapinduzi basi. Lakini sababu hawawezi kusema hivyo, wameweka masharti ambayo katika hali halisi chama chochote ambacho hawakitaki wana uwezo wa kukifuta, na imeelezwa hapa baadhi ya maeneo hayo mbalimbali. Kiufupi, kwa muda wote huu tumekuwa na ofisi ya msajili wa vyama. Baada ya sheria hii kupita, ofisi ile ya msajili wa vyama itakuwa ni sawasawa na ofisi ya mdhibiti wa vyama. Kiingereza wanasema kwamba tunaunda regulatory authority kama ilivyo EWURA hivi au Sumatra. Sasa tunaenda kuwa na EWURA ya vyama vya siasa au Sumatra ya vyama vya siasa, kwa sababu msajili ambaye kazi yake ni kusajili vyama anaenda kuwa mdhibiti wa vyama. Anao uwezo wa kuingilia chaguzi za ndani za vyama, anao uwezo wa kusema hichi kipengele cha katiba ya chama chenu hiki mimi sikubaliani nacho, kibadilisheni, na ndani ya miezi 6 lazima mkibadilishe. Na nyewe mnajua kubadilisha katiba ni mkutano mkuu wa chama. Mkutano mkuu wa chama ni wa nchi nzima. Hizo gharama ambazo mtaweza kuzimobilize nchi nzima muite mkutano mkuu ndani ya miezi 6, mna maana mkishindwa mmevunja sheria, sababu mmekiuka maelekezo ya nani? Ya msajili. Msajili anaweza kuwafuta. Msajili anao uwezo kuingia kwenye chama na kusema huyu Jeremia Maganja hana sifa za kuwa kiongozi, kwa hiyo hafai kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wenu wa chama. Kwa hiyo msajili atakuwa na uwezo wa kuingilia ndani ya vyama na maeneo mbalimbali. Lakini zaidi, mfano kama hivi tunavyosema, kesho tunataka tuite mkutano wa waandishi wa habari, mwenyekiti azungumze na waandishi kuhusiana na masuala ya pensheni. Sheria hii ikipita, jambo hilo halitawezekana tena, kwa sababu kuna kifungu cha sheria kinasema chama cha siasa hakitakiwi kuwa activist group wala interest group. Kwa hiyo ukiona maslahi ya pensheni ni interest group, ukisema unazungumzia wakulima ni interest group. Kwa hiyo tunapelekwa kurudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja. Ndio mazingira tulionayo sasa hivi. Sisi kama viongozi tunajadiliana na viongozi wengine kuweza kuona namna gani ambavyo tutakabiliana na sheria hii. Tunaangalia options mbalimbali. Tumeambiwa kwamba Jumatatu kunaweza kuwa na kikao cha viongozi wa vyama, wenye viti na makatibu wa vyama vyenye usajili wa kudumu. Na pia nimeambiwa, sijapata taarifa rasmi, nilisikia tu kwamba tarehe 9 kutakuwa na mkutano mwingine wa viongozi wa vyama kwa sababu ni siku ya uhuru na Rais Magufuli amesema safari hii yeye hataenda kwenye sherehe za uhuru, hataenda kukagua gwaride, amepeleka siku hizo hela za sherehe ya uhuru huko Dodoma kwenye hospitali nadhani. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni vizuri hiyo siku ya uhuru tuitumie kukaa tu kujadiliana. Manake uhuru bila demokrasia ni uhuru huo? Uhuru bila demokrasia ni utumwa, au sio? Maana hakuna unaweza kusema kwamba uko uhuru afu huna demokrasia. Sababu demokrasia ndiyo uhuru wenyewe. Kwa hiyo kuna majadiliano hayo na wenzetu. Sasa sijui kama wataweza kuwahi kutupa taarifa rasmi kwa ajili ya viongozi kukaa na kujadiliana namna gani ambayo tunaenda na jambo hili, na kutakuwa na majadiliano mengi zaidi. Na sisi tungependa wazee wa chama ambao mna historia ya kupigania mfumo wa vyama vingi. Kuna watu ambao wamezeekea kwenye vyama, kina mzee Tao, kina mzee Mushumbusi. Mzee Maganja alikuwa zake Ulaya, alikuwa anafanya kazi Belgium wakati sisi tunahangaika hangaika huku na vyama, mpaka alipomaliza ndo akarudi, na aliporudi hakurudi serikalini, akaingia kwenye kazi ya vyama. Lakini kazi ambazo wazee hawa kina Tao wamezifanya, wamepoteza sehemu kubwa ya maisha yao kutaka Watanzania waishi kwenye mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Kazi hiyo inaenda kunyang'anywa na sheria hii. Kwa naamini kwamba na wazee na nyinyi mtakaa, mtajadiliana, siku ya siku mtatoa statement ya kuhusiana na sheria hii na kutoa ushauri wa nini tufanye ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunadhibiti sheria hii isiende kwa namna ambavyo ipo au izuiliwe kabisa isiende kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia kushauriana na wazee wa vyama vingine, kwa sababu kwenye mazingira kama haya hatuwezi kupambana peke yetu, lazima tushirikiane na wengine. Kwa hiyo ngome yetu ya wazee inaweza kawaandikia baraza la wazee la CC la Chadema, la CCM, sio kama watakubali, lakini mnaweza mkawaandikia kwa uchokozi tu. Mnaweza mkawaandikia baraza la wazee la CUF, mnaweza mkawaandikia baraza la wazee la vyama vingine, sio NCCR na kadhalika, ili kukutana na kama wazee kujadiliana mambo haya, kwa sababu ni lazima kujenga ushirikiano wa pamoja. Na wazee mkishafanya hivyo, manake ni kuwa vijana watafanya, kina mama watafanya, na viongozi wa vyama tutafanya kwa umoja wetu. Kwa ningependa kuona siku moja, siku za usoni, nione mwenyekiti wetu wa wazee, mwenyekiti wa wazee wa Chadema, mwenyekiti wa wazee wa CUF, mwenyekiti wa wazee sio NCCR, sio mwenyekiti wa wazee wa Chauma, sio mwenye, kama wanazo hizo organ na wenyewe wamekaa pamoja, wanazungumzia hili jambo ambalo ni jasho lao, lakini linaenda kufutwa mara moja na serikali ya Rais Magufuli. Kwa sababu hata hayo mambo ya mfumo wa mambo ya tume huru ya uchaguzi, hata hayo mambo ya katiba mpya hatutaweza kuyasimamia sawasawa kama sheria ambayo inatuunda inaenda kuwa namna hii ambavyo inawekwa sheria hii. Kwa sababu mkiamua leo kwamba mnapambania katiba, mtaambia nyewe wanaharakati wa katiba, na sheria inasema chama cha siasa hakiruhusiwi kuwa cha kiharakati, wanaweza wakawafuta. Kwa hiyo tunabanwa kila sehemu. Kwa ni muhimu sana wazee mweze kulipigania hilo.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu.
Lakini kama chombo chingine pia cha habari, na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.